Naweza nikasema kwamba mambo yanaendelea kuwa mazuri kwa upande wa klabu ya Simba, haswa kulingana na namna ambavyo wamekuwa wakileta wachezaji wakubwa. Kwa sasa ukiangalia namna ambavyo ilivyo Simba, unaona kabisa kwamba mipango yao ni kuweza kufanya vizuri pia kwenye michuano ya kimataifa, hasa kutokana na kuwa yale na mashindano makubwa ya African Football League ambao mwanzoni walitaka kuyapa jina la African Super League. Sasa tayari video pamoja na picha za Luis Miquissone pamoja na Mo Dewji zimeonekana. Sasa nitakwenda kukuonyesha hapa, lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia moja kwa moja taarifa hii kiundani hapa. Baada ya klabu ya Simba kuzungumza na Luis Jose Miquissone, mambo yakaenda vizuri na akakubaliana pia na klabu ya Al Ahly kuhusiana na kumshusha mchezaji huyo. Mwanzo tuliona Simba wanavyo haha kupambana kumrejesha mchezaji huyo, suala ambalo lilikuwa ni gumu ni namna ambavyo wanaweza kuafford yule mshahara ambao anaupokea ndani ya klabu ya Al Ahly, lakini kwa upande wao ishu hiyo ilikuwa ni ngumu zaidi. Ugumu ulikuwa kwa muda mrefu zaidi, na ndipo ambapo Mo Dewji akaingilia kati usajili huo. Alichokifanya Mo Dewji ni kuweza kumwita mezani, lakini pia ile tweet yake ambayo aliweza kuandika, kumbe alikuwa anamaanisha kama kwamba mchezaji mkubwa ambaye yuko kwenye timu kubwa, mbona kama anaisumbua timu kubwa, Simba wakiamua basi wanafanya jambo, na ndicho ambacho kwa upande wa Mo Dewji ameweza kukifanya, na picha ambazo zimeweza kuvuja Luis Miquissone akiwa pamoja na Mo Dewji na akisaini mkataba wa kukipiga ndani ya klabu hiyo. Na taarifa ni kwamba muda wowote ataelekea nchini Uturuki kuungana na wachezaji wenzake, maana mambo yamekamilika, mambo yako vizuri kabisa. Kwa hiyo Mo Dewji alichokifanya ni kuweza kuingilia kati tu sakata hilo. Wengi walikuwa wanaamini kwamba labda Mo Dewji maneno yake mengi yale ambayo anasema sijui anakaribia kukata tamaa, labda kwenye masuala ya usajili hataweza kufanya, lakini kikubwa ilikuwa ni kuweza kuifanya Simba iwe kwenye ubora wa hali ya juu zaidi, huku Simba ikiwa kwenye michuano hiyo ya Super League, lakini pia tayari wameendelea kushusha wachezaji wakubwa zaidi. Ukiachana na Luis Miquissone ndani ya klabu ya Simba, tumeweza kuona wachezaji wakubwa kama kina Aubin Kramo ambaye ametua ndani ya miamba, lakini pia tumeweza kuona Will Esomba Onana ambaye naye pia ametua ndani ya klabu, lakini wakati huo tumeweza kuona Fabrice Ngoma ambaye naye yupo ndani ya timu. Ukiangalia Simba kuelekea msimu ambao unafuata, ni timu ambayo inakuwa imejikamilisha kwenye kila idara, hata kwenye michuano hiyo ya kimataifa timu nyingi zitapata tabu kulingana na aina ya kikosi ambacho walichonacho. Kwa hiyo tayari Miquissone anataja kusaini Simba na muda wowote atatambulishwa ndani ya klabu hiyo.